Niwashukuru sana kwa kujitoa, kwa kulipokea zoezi hili la anwani za makazi, lakini kujitoa kushirikiana nasi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba leo tumezindua, na nina imani kwa mapenzi makubwa na maono yenu, leo tutaweka namba zaidi ya 1000 katika wilaya yetu leo leo.
Zoezi la uzinduzi wa anwani za makazi katika wilaya Magu na mji wa Magu kwa ujumla. Mkuu wa wilaya Magu Mheshimiwa Salum Kali akiwa amefuatana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Magu Bi Fidel Kamyovela pamoja na timu ya wataalamu 9 ambao wanaongoza zoezi hili la utambuzi wa anwani ya makazi katika nyumba na wakazi wote wa mji wa Magu. Zoezi hilo limeitikiwa na wananchi wa Magu na limepokelewa kwa mikono miwili ya kwamba ni zoezi ambalo litawasaidia hasa wafanyabiashara pamoja na wakazi namna ya kupokea na kuagiza mizigo na kuwafikia kwa uhakika. Mkuu wa wilaya ya Magu akiwa ameongoza timu ya wataalamu amewahakikishia wananchi kwamba serikali imejipanga kukamilisha zoezi hilo kwa wakati kama ilivyoagizwa, ikiwa ni agizo la kitaifa kuhakikisha wananchi wote wanaweza kutambuliwa katika makazi yao. Zoezi la nyumba kupewa namba pamoja na barabara na mitaa kupewa majina limeendelea kwa ufanisi mkubwa katika makao makuu ya wilaya ya
Wako wazee wangu, babu zangu wa Kisukuma walioanzisha mji wa Magu. Kuna baadhi ya mitaa hapa barabara, toeni majina mazuri huko. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nawaomba sana majina yafanane na maeneo husika, watu wapewe heshima waliotumikia kwenye taifa hili, hata kama walikuwa ni machifu wa Kisukuma enzi hizo. Kwa hiyo msiwe na upendeleo kwenye kutoa majina, majina yawe mazuri yenye hadhi kwenye mitaa yetu na barabara zetu. Kazi ni kwenu. Mkuu wa mkoa amenituma nitoe salamu hizo, na anawapenda sana wanamagu. Pokeeni salamu za mkuu wa mkoa Engineer Robert Gabriel. Lakini pia leo tungekuwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu Kiswaga, lakini kama mnafahamu wako bungeni, na yeye tungekuwa pamoja katika ushirikiano huu, na ameniomba pia nifikishe salamu kwamba wanamagu, na kwa ushirikiano ule ule hatuna sababu ya kusema tena tunaendelea kubaki nyuma wakati wanamagu tutakuwa wa kwanza. Kwa hiyo na yeye anawatakia kila laheri katika kufanikisha zoezi hili. Inawezekana ndani ya wiki 3 tukawa tumemaliza, sio mwezi tena. Kwa hiyo sisi sote kwa ujumla tushirikiane kuhakikisha kwamba zoezi tunalipeleka vizuri. Ndugu zangu wanamagu, wazee wangu, vijana wenzangu, kwa niaba ya wananchi wengine ambao hawajafika hapa, tuna wakazi zaidi ya 427,079. Nina imani kwenye nyumba zetu hizi tutakwenda kuweka namba, kwamba leo hii baada ya kuzindua tunakwenda pale, wote mtajionea. Lakini mwananchi yoyote ambaye yuko tayari kuiweka nakshi, kuiboresha namba hiyo, akaamua kuiweka kwenye kibao, kiwe ni cha chuma, kiwe ni kibao kama cha bati, ama ni kama ambavyo unajengea zile gypsum board unapokwenda zile nani za kuweka juu ya bati. Kwa hiyo una hiari ya kuomba kwamba mimi mwenyewe binafsi naenda kuiweka namba hii ili ipendeze, utapewa kibali cha kuweka namba hiyo.
Zoezi hili ni muhimu sana kwamba tuhakikishe kila mtu ametambuliwa, barabara zote zitambuliwe kwa majina, na tunashirikisha viongozi mbalimbali ili kupata uhalisia wa majina ya barabara ambazo ziko kwenye maeneo yetu. Kila mtu awe anatambua, lakini pia tutambue nyumba zilizopo kwa kuziwekea namba, na namba hizi zitatupa sasa idadi sahihi ya nyumba zetu za makazi, na hizi zitatusaidia kama tunavyosema anwani za makazi, kwa sababu namba hizi hazitafanana kwenye maeneo yote.
Ili huu utaratibu wa namba kwangu mimi utanisaidia kwa wateja wangu, watashuka stendi, wataelewa ni nyumba namba 9. Nitakuwa nawapigia simu, pita barabara namba fulani, ufike nyumba namba fulani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni hicho ndio kitakachonisaidia, yani wateja wangu hawatahangaika sana.
Hili zoezi la barabara kupewa majina na nyumba kupewa namba, mimi kama raia kwa kweli nimelipokea kwa furaha, kwa sababu Zoezi hili linaenda kutambua mitaa yote, lakini pia linaenda kutambua nyumba, na tunaona kabisa kwenye mlolongo huu wa mwendelezo wa kupewa namba, manake wakazi wa Magu, wakazi wa Isandula, wakazi wa Itumbili ni virahisi kumpata mtu unayemtaka. Lakini pia linarahisisha sana kwenye zoezi la ulinzi.
Hii shughuli ya serikali ya kitaifa ya utambuzi wa namba za nyumba na makazi, mimi inanisaidia kwanza kiutendaji, maana yake nakuwa sipati shida kumfahamu mtu alikotoka na kimsingi na historia yake, tofauti na zamani ilikuwa inatubidi mpaka mtu aandike barua ili kuthibitisha kule anakotoka. Kwa hiyo ni shughuli ambayo kwa kweli inarahisisha utendaji wa kazi zetu.